Kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns tarehe 30 mwezi wa tatu utakaochezwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya Jumamosi mida ya saa 3 kamili usiku. Sasa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema kwamba kwa mtu yeyote atakayevaa jezi ya Mamelodi Sundowns ili kuingia uwanjani itamlazimu kuwa na passport. Yote ni jitihada za serikali katika kuleta uzalendo kuelekea mechi hizi za klabu bingwa hatua ya robo fainali, ambapo Tanzania inawakilishwa na vilabu viwili, Simba na Yanga.
Tumalizie mheshimiwa, pengine toa neno kwa Watanzania kuelekea michezo hii miwili ya Simba na Yanga hapa kwa ajili ya kuja kuwasapoti na mambo mengine.
Niwasisitizie Watanzania, kuna wengine ambao wanadhani tunatania, hatutanii. Tunaposema sasa tunataka kusimamia uzalendo, hatutanii. Na ndio maana tunakaa na washabiki na viongozi wa Simba na Yanga ili wao nao waambie wapenzi na washabiki wao, atakaye kwenda kinyume na maelekezo ya serikali kwenye swala la uzalendo, hatuna mswalia mtume naye. Sasa kama wewe Yanga inacheza na Mamelodi, wewe unataka kuvaa t-shirt ya Mamelodi, pale mlangoni utapita kwa passport. Tuonyeshe passport kwamba wewe ni Mwafrika Kusini, tutakuruhusu upite. Kama una passport ya Afrika Kusini na umevaa t-shirt ya Mamelodi, utaishia pale getini. Na ukifanya fujo, basi askari watakuchukua kupeleke unakokaa upumzike mpaka mpira uishe. Vivyo hivyo mechi ya Simba na Al Ahly. Ukivaa jezi ya Ahly, tunataka wewe tuonyeshe passport ya Misri. Kama hauna passport ya Misri utatusamee hiyo mechi, hata kama ni Mwarabu, inawezekana wewe ni Mwarabu Mtanzania. Kama ni Mwarabu wa Kariakoo unajifanya wewe ndio Misri, tutakuuliza bwana, passport yako iko wapi? Kwenye hili wa Tanzania tunataka tuanze safari ya uzalendo, tupende vyetu, kwa sababu Simba na Yanga zinavyofanikiwa zinakuza uchumi. Hivi sasa tunaongea, Simba ana dola zake 900,000 mpaka hatua ya robo, Yanga na dola zake 900,000. Tuulizane hapa, hivi hizo pesa utaenda kuzitumia wapi? Wanatumia hapa Tanzania. Hata nyinyi waandishi mtakuwa wanufaikaji pia. Sasa kama wewe unataka kunufaika lakini unataka kushiriki kupata mafanikio hayo, ili hatuwezi kukuelewa, wewe sio mwenzetu. Kwa Watanzania wote, hili siku ya mechi hizo, kama Yanga anacheza na Mamelodi, option ya kwanza vaa jezi ya Yanga. Kama huwezi kuvaa jezi ya Yanga inakuwasha sana, basi vaa nguo za kawaida ambazo hata t-shirt nyingine, lakini usije ukavaa timu pinzani. Simba hivyo hivyo, ama uvae jezi ya Simba ama nguo ya kawaida. Ukivaa nguo ya Ahly na wewe hauna passport ya Misri, hatutakuelewa. Kwa hiyo tunataka tufanye uzalendo. Tunataka tuufanye uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba mtu akiingia asitoke. Wewe jiulize, Mamelodi aje hapa afu akute kote ni njano na kijani, tayari ametoka mchezoni, anajua hapa nimepigwa. Mwarabu aje hapa akute kote imejaa nyeupe na nyekundu, anajua hapa nimepigwa, na hakuna watu wanayemshangilia. Na ndio faida ya kucheza ugenini, na ndio maana hizi mechi kuna nyumbani na ugenini. Sasa sisi tunawafanya wageni wakija hapa wawe nyumbani, wakienda nyumbani kwao wawe nyumbani. Ili jambo tunataka liishe, liishe kabisa.
Na vipi ikitokea mtu ameingia amevaa jezi ya kawaida afu akawa anashangilia timu pinzani, lakini amevaa nguo ya nyumbani?
Huyo tutafuta namna ya kuhangaika naye, kwa sababu kamera humu zipo, tuna kamera za kutosha. Wataalamu watakuwa wanaangalia, alafu tunakuona wewe shehe, naambia wewe umetoka Ayo TV afu leo umekuwa Mwarabu ghafla. Tutaelezana tu mgeni akitoka, utatuambia vizuri kwamba huu Arabu uliupata wapi na huu Afrika Kusini uliupata wapi. Yeah. Asante sana.
Mamelodi wana jezi zao ni za njano, Yanga pia wana jezi za njano. Pointi yako itakuwa katika ya jezi ya rangi.
Logo zinatofautiana. Juzi niseme wazi tu, ITV walikuwa na mmoja mtu mmoja asubuhi amevaa jezi ya Mamelodi. Mimi nilikuwa na katibu mkuu, Tukawapigia picha hapo hapo. ITV mnatufanyiaje hivyo? Yaani mnamhoji mtu achambue michezo amevaa jezi ya Mamelodi. Mnataka kutupa ujumbe gani? Kwamba yule ni Mzulu? Wakati sisi tunamjua Mtanzania kabisa anaongea Kiswahili cha Kariakoo. Sasa jezi ya Yanga na Mamelodi hata kama rangi zinatofautiana, yaani hata rangi zinafanana, lakini jezi hizo ni tofauti. Kwanza jezi ya Yanga ni quality. Moja kati ya jezi bora kabisa barani Afrika ni jezi ya Yanga. Si umeona? Na tunawaambia Yanga siku ya wahamasisha wachezaji wao, washabiki wao wasivae ile njano. Wavae kijani au rangi nyingine kama inakwenda kama nyeusi nyeusi ile. Ili kuwe na utofauti na hao Mamelodi. Tunataka Mamelodi waone kwamba wapo ugenini, ugenini kweli. Tunataka wavute ile pumzi ya moto. Waivute kweli kweli. Kama alivyokufa hapa Mwarabu kapigwa goli 4 na Yanga Belouizdad. Tunataka na Mamelodi naye apigwe hapa. Kule Yanga akienda mechi ya pili ni walk over. Na Simba vivyo hivyo.